Tuko poa kweli kweli.
Kama kawaida.
Nini yaki make sense, Mulla?
Kuna vitu vingi make sense.
Okay.
Yeah, kama vihusishi Mulla.
Ah, okay.
Ah, kwa hiyo that's why Mulla makes sense.
Kama
Sense.
hata Fid alisema kama imeki hela basi.
It doesn't make sense.
It makes sense.
Yeah.
Nini yaki make sense pengine akihusishi Mulla kwenye industry, especially kuimba? Nataka niongee na Mulla, so hip hop uwanja wako.
Yeah.
No, nataka huku kwa watu wa kuimba zaidi, kwa sababu naongea na music analyst, naongea na hip hop mogo pia. Mimi nakuita mogo mzee wangu kwa sababu ya vile vitu ambavyo unajua.
Yeah. We, si mchezo.
Unajua. Okay, let's talk about hii muziki wa kuimba.
No.
What does it make sense?
Ambayo make sense.
Yeah?
Wachambuzi hawa make sense.
Ha?
Okay.
Sio wote, lakini wachambuzi wengi hawa make sense.
Okay. Okay.
Yeah, yani kumekuwa na uchambuzi wa hisia sana kuliko facts.
Yeah.
Unajua, unakuta kuna watu wanaponda kitu, unaona kabisa, mbona unaponda kitu ambacho kilikuwa pia kinahitaji sifa.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu hata kama ngoma ina mabaya, kuna kuwaga na mazuri. Mazuri ni kama ile energy ya msanii kwenda studio kurekod na kila kitu. Unajua kuna vitu vingi, lakini wachambuzi wamekuwa hawa make sense, lakini pia wamekuwa ni chachu ya game pia.
Wana make sense lakini.
Kuna wakati wana make sense.
Mm.
Yeah. Kuna wakati mwingine hawa make sense.
So ndio maana tu
Nah.
Yeah.
Mulla makes sense the EP yuko hapa man.
Yeah, ila
Yeah.
Oh
ngoma
Yeah man.
yeah, basi ni vizuri kweli kweli.
Yeah.
Hivi nyinyi mnachagua kitu gani mtu kuwa rafiki yenu? Kwa sababu Max akili ni nyingi, Freddy pia akili ni nyingi kweli kweli. Labda kwa Max huyu mtu mpaka awe ni rafiki. Wewe una marafiki?
Wapo wengi tu.
Okay, ni kitu gani?
Yeah.
It's key factors za watu kuwa rafiki wa Max.
Mi naona dunia ina namna yake, inakutanisha watu ghafla tu. Yani hauhitaji hata kutumia nguvu. Yani mi I need friends, I need nini.
Yeah.
Yani kuna ile chemistry tu inajijenga. Kwa mfano mimi na Mulla tulikutana tu kupitia project moja ya Cypher ilifanyika, ilichanganya rappers wa Morogoro na Dar es Salaam.
Okay.
Kina Medi Boshen, nani, T Sigwa, afu huku tupo mimi na wengineo.
Mm.
Kwa hiyo from that project ndo tukakutana tukasema okay, we have something similar, kwa sababu jamaa anaimba na rap, mimi
In common. Yeah.
Mm.
mwenyewe naimba afu na rap. Umeona? So yani kuna great minds zikiwa sawa zinakutana yani. So hivyo yani ndo tupo, hiyo connection iko hivyo.
I like that man.
Yeah.
Okay, safi.
Napenda ulivyouliza hilo swali Lesa.
Mm.
Kuna kitu nimekutana nacho somewhere. Kuna mtu alisema sometimes watu wenye akili sana hawatakiwi kukaa pamoja au hawatakiwi kukutana mara kwa mara, kwa sababu mara nyingi watu wengi wenye akili wakiwa pamoja huwa vitokei vitu vyenye sense zaidi kuliko mwenye akili na asiye na akili kiasi au mwenye akili kiasi na mwenye akili wakikutana.
Sisi bado tunajifunza, sisi bado tunajifunza.
Unaamini kwenye theory?
Yani we are still learning as we go.
Yeah.
So hatusemi kwamba sisi tuna akili sana, yani ya kupitiliza, hapana, sisi tuna learn.
Yeah.
Lakini kwa kile kidogo tulichojifunza tunahakikisha tuna implement katika sanaa yetu. Ndio maana huyu jamaa anachambua mistari tofauti na watu wengine wanavyochambua. Anaenda deep ndani.
Yeah.
Kama neno ina maana tatu atavunja zile maana zote, ataonyesha kila kitu. Lakini kuna wengine juu juu tu watafurahia lakini hawakuelewa kumbe ilimpita. So yani only a few were chosen to do stuff like this.
Watu wenye akili.
Hiyo notion, hiyo theory kwako ina make sense kwamba wenye akili wengi wakikutana sehemu moja mara nyingi havitokei vitu vyenye akili kuliko mwenye akili na asiye na akili nyingi wakikutana.
Iko 50-50.
No, yeah.
Ikiwa 50-50 kwa namna ya unahitaji discipline. Sawa. Discipline itakufanya ukikutana na mtu ambaye unahisi, kwa sababu mimi siamini kama kuna watu wana akili sana, kuna wengine hawana akili sana. Ni sawa sawa kusema ukimchukua samaki ukamweka kwenye nchi kavu ataonekana ni boya tu, lakini ukiwa kwenye maji, so
No. Boya tu.
Ah, sehemu yake kabisa.
yeye ni mazingira. Kwa hiyo mwanamuziki unapokutana na mtangazaji, kila mtu lazima awe na discipline na kukubali kujifunza kwa mwenzake, kwa sababu kila mtu ana akili kutoka katika environment yake.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu ambacho I think inatukuta sisi na watu wengine ambao tunakutana nao, kwamba unaweza kukutana na mtu ambaye unamchukulia ni wa kawaida, lakini ukijishusha utagundua kwamba hakuna ukawaida kwenye engo yake. Kuna vitu vingi unaweza ukajifunza.
Zone yake, yeah. Yeah.
So inakuwa ni 50-50. But kazi zinagoma kutokea ikiwa pale wote mnakutana alafu wote ni wote mafahali wawili, hapo inakuwa ni noma.
Yeah. Mafahari wawili, eh? Mm.
Lazima mjifunze kujishusha ili kujifunza.
Mulla makes sense.
Sasa hizi bado umeona zilivyoishia, umefurahi like zimeishia tu, yani sijui zimeishiaje.
Yaani niwaulize nyie, hivi zimeishiaje?
Eti niulize je.
Hivi zimeishiaje?
Yaani zimeishaje ishaje jamani?
Zimelala yo.
Ndo ujue na, lakini ni kitu ambacho tulikuwa tayari tunafahamu. Hivi vitu vinakuja na vinaondoka.
Yeah.
Lakini wachache ambao tunaweza kumaintain, kuendeleza kutoa kazi ndo tunakuwa tofauti na wale wengine.
Yeah.
Umeona mimi hayo mambo yalivyoisha tu nikatoa nyimbo na Ibra. Baada ya nyimbo na Ibra ikatoka hii ipi?
Hiyo nyimbo na Ibra hiyo.
Mula makes sense.
Sorry.
Mula Makes Sense. Baada ya Mula Makes Sense tuna nyingine tena imedondoka jana usiku.
Yeah.
Nipo na Wamarekani wawili ambao ni big top rappers from New York, imetoka pia.
Naiona ile.
Kwa hiyo yani mimi consistency yangu iko pale pale.
Pale pale.
Come on.
Wengine wale waliokuja wameishiwa content maudhui, yeye hao hapa. Hapa tuwaone. Si walisema oh tutafanya back to back. Wako wapi?
Hivi kukosa kwa maudhui na hiyo consistency ndio maana tunakuwa vijana wapya wanakuja rap lakini wanashindwa kukaa. Ni kwa sababu wanakosa maudhui, kipaji kinakuwa, pressure ni nyingi sana, watu wakitegemea wafanye makubwa, ama inakuwa vipi?
Nafikiri ile short moment of glory inawachanganya akili kwamba unaona da hapa nimeshinda kinoma, lakini unaweza ukashinda hapo lakini usijue your next move ni nini.
Oh yeah.
Sasa watu kama mimi na Mula huwa tunajua kabisa hapa hii miezi inayofuata tutafanya nini mpaka mwaka unaisha. Kwa kuna wengine hawajajipanga ila wapo tu kiupepo upepo. Sasa sijui Mula una nini cha kusema.
Mimi naweza nikasema labda nani, mimi naonaga tu watu wengi waga wamefocus sana kwenda mjini, lakini hawajafocus kwenye kufanya sanaa zao ziwe better.
Mula. Yeah.
Hata mimi sasa hivi napata message za watu wengi, bro, tuongelee wanangu, tuondoke. Mbona nataka kuondoka uende wapi? Unajua, mbona ngoma zako bado bado. So wengi waga wana focus kwenye vitu ambavyo hawataki kufocus navyo. Alafu kingine siku hizi kuwa consistency yani ni kitu rahisi sana.
Oh yeah.
Sio lazima uposti wimbo unaimba kila siku. Unaweza ukaposti hata ukiwa uko studio, unapost umetoka nyumbani unakwenda dukani, hiyo ni content.
Yeah.
So yani hakuna excuse ya kusema kwamba huna kitu cha kupost kufanya kila siku uwepo.
Yeah.
Watu ni wavivu tu.
Yeah.
Kwa sababu pia kuwa consistent inahitaji sana.
Oh yeah.
Inahitaji ujitoe, ni kazi.
Yeah.
Ni kazi sana.
Yeah.
Kwa hiyo, yeah.
Yaani ufanye mziki kama kazi.
Yeah.
Usifanye mziki ile kama unajifurahisha.
Kuna siku kwa pia story na hizo business.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea mambo ya podcast na namna gani msanii anaweza akaendelea kuwa pale, yani mshabiki aendelee ku keep up na artist hata kama ana project ambayo anaipush kwa huo muda, umeelewa?
Yeah. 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 Yeah.
Actually alikuwa ananiambia inabidi ufanye, endelea kupush nini Tony, mimi nafanya pia huko Marekani na nini. Nikaona okay. By the way, namshukuru sana hizo, napiga naye sana story, ananipa unyama sana. Moja issue ambayo tuliongea na hizo business, akaniambia na washangaa sana wasanii wa Bongo wanapambana kila siku, wakitoa wimbo ndio unaona mtu anaanza kupambana kutaka kujiattach, unajua, na watu na vitu kama hivyo, afu kama ana ngoma anachill umuoni, unanielewa? Ila alichokuwa na insist zaidi anasema I wish wasanii wetu wa Bongo wangekuwa na hiyo mindset ya kutengeneza content nje ya muziki, lakini yeye alikuwa anaiona podcast kama ingekuwa ni option rahisi zaidi kwao kuliko kitu kingine ili waendelee ku keep up.
Nje ya muziki ya.
On the other end nakutana na watu wanasema msanii naye akiwa anaonekana kila siku, yani content day ile yuko hapa yupo kule, kuna namna kama kuna ki exclusivity fulani anakipoteza akirelease, akianza kupush watu wanachukulia kama tu content za jana.
Inapoteza. Yeah. Yeah.
Nikasema tauliza Mula make sense, yani mi which is which?
Sio kweli. Kwa sababu mimi hapa content ndio imenipa subscribers wengi sana YouTube kuliko hata ngoma.
Okay.
Unajua? Content imenipa mpaka inanipa mpaka pesa sasa hivi na survive kwa sababu ya content. Umeshasoma.
Yeah.
So ningekuwa sina content, ningekuwa tu na mimi nasubiria. Umeona? Alafu pia kuonekana kwenye macho ya watu ni kwa mfano mimi ratiba zangu.
Yeah.
Mimi hutanikuta sehemu yoyote weekend. Yaani sehemu, kitu pekee ambacho unaweza ukanikuta ni Jumapili nikiwa nafanya mazoezi na kina Ghafla, tunatoka Kinondoni tunakwenda Coco Beach, tunarudi Kinondoni.
Yeah.
Lakini siku zote niko nyumbani content, nyumbani studio, content, nyumbani studio, content. So kuonekana na kuwa watu kuzoea ni ratiba yako mwenyewe. Shida ipo kwenye kufanya kazi. Uko tayari kufanya kazi? Shida ndio iko hapo. Watu wengi ni wavivu, hawawezi kufanya kazi kama mimi na kufanya kazi. Watu ambao wameshuhudia, huyu Mex ameshuhudia wakati niko Kenya. Nikiamka kitu cha kwanza, nikishaamka, nikishapiga mswaki, nipo kwenye meza yangu ni kuedit.
Okay.
Nikitoka kuedit baadaye naanza kuangalia online leo nije na content gani. Nikitoka hapo natakiwa ni stream. Lazima uedit vitu vya kustream. So unajikuta ukiwa na hiyo ratiba Bro, una wiki nzima ambao utakuwa na vitu vingi sana vinakwenda na hata kuonekana utakuwa onekani. Watu watakuwa wanakuona tu kwenye content.
Word.
Yeah. Siku ukionekana unaonekana mpya kwa sababu una kitu.
Oh yeah.
Lakini unaweza kufanya kazi.
Nice. So the future is internet, guys. Hata kama unafanya na nini,
Kabisa.
Yeah.
ila inabidi uwe na kijambo chako tu yani.
Hapo kwenye future is internet, nataka nifahamu kitu. Namna ambavyo uwezo wa sisi vijana like Gen Z sana sana, kwa sababu hapa sidhani kuna Gen Z.
Ah, sisi sio Gen Z.
Gen Z. Sisi Gen Z. Uwezo wa kufikiri wa Gen Z mnauona vipi? Kwa sababu life is internet.
Yeah.
Yeah.
Teknolojia inakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo watu wanahitaji sana contents nyingi sana, watu wanahitaji vitu vipya vile vya kuwao na mambo mengine kama so.
Yeah.
Uwezo wa Gen Z mnauona ukifika hiyo level?
Yeah, mi naona wanajitahidi.
Okay.
Naona wanajitahidi sana. Lakini wengi wengi wanatumia internet vibaya. Lakini wanajitahidi. Mimi naweza nikasema kwa kweli vizuri wana, yeah.
Kwa wale wanaotumia vizuri nafikiri watafika mbali sana.
Okay.
Kwa sababu kipindi sisi tunakuwa hatukuwa na smartphones, nothing, hatujui internet yetu, tunashangaa internet cafe tunakimbilia kucheza cheza magemu tumeondoka.
Ndio. Facebook hadi utafute hela uweke wiki nzima.
Utafute hela. Yaani ukilike kitu unasubiri mpaka browser inani, afu like yako ndio imepelekwa pale.
Si ndio?
Sio poa.
Ushaelewa?
Yeah.
Lakini watu hawa Gen Z zao wanazaliwa na teknolojia ambayo ni ya kisasa.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo ni rahisi kwao kuelewa vitu haraka, na wao pia hata system yao ya kufunction akilini inakuwa faster zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo wakiweza kutumia hivyo vitu kama hawa kina IShowSpeed, yani ndio maana unaona
Yeah.
Speed kweli kweli.
wow. Ni yeye mwenyewe.
And I think hiyo ndio real definition ya Gen Z. Yani Gen Z inabidi ni uwe mtu ambaye hapa ni impossible kwa macho ya millennial au ya watu wengi, lakini
Exactly.
Yani
Yeah.
kwako it's possible.
unaona impossible.
Yes,
Yeah.
Yeah, to make things happen, si ndio?
yes. Kabisa, kabisa.
Nadhani huo ndio Gen Z. Okay, let's talk about EP wanangu. Tuongee kuhusu Mula Makes Sense.
Ipi ipi.
Yes.
Mula makes sense.
Yeah, inspiration behind ni kwa sababu ya namna ambavyo mnakutana au mlikutana kwenye ile cypher mkaona yo man, inabidi tufanye vitu vingi zaidi, au kuna jambo fulani hapo katikati lilitrigger hiyo spirit ya kusema najua nini wanangu, hebu tuingie studio mzee wangu tufanye hii jambo afu tujue itakuwaje baadaye, kwa sababu hakuna namna.
Actually mi naona tulifanya vitu ambavyo vilikuwa kidogo ahead of time. Alafu baadaye vikaja kufall kwenye timing ambayo hip hop ikawa tayari iko kwenye ina make noise.
Okay.
Kwenye peak, yeah.
Ndio maana hata ile King Kong tulivyo drop imeonekana kama ndo tunawajibu sasa wale watu, lakini ile nyimbo tumerekodi bro December sijui November huko last year.
Yeah.
Okay.
Na naona ipo kwenye EP.
Unaelewa? Na ipo kwenye EP.
Kwenye peak.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ufanyaji wetu wa kazi, yani tulivyoamua tu kutoa EP before tulivyo drop hiyo video ya King Kong ikaja kutua kwenye tarehe ambazo zile ambazo hip hop ina make noise.
Yeah.
Kwa hiyo it makes sense sana. So inspiration ilikuwa ni kwamba huyu jamaa alikuwa Umoja Sounds Kenya, alikuwa chini ya mtu anaitwa Robert, ambaye Robert pia ana label yake inaitwa Colossal Music iko Australia.
Yeah.
So huyo mtu alikuwa alimwambia Mula kwamba bwana, tunatakiwa tufanye EP, lakini EP tunataka tufanye na Max.
Next, yeah.
Kipindi hicho mimi
Ah. Ndio maana project naona pia zote zipo kwenye platform hiyo YouTube.
ya Colossal Music,
Yeah.
Yeah, Colosso, yeah.
yes. Kwa hiyo mimi nilivyoambia hivyo nikasema basi sawa. Kwa hiyo akafanya utaratibu wa mimi kufika Kenya, tukafika Kenya, tukafanya pia Sebuleni, ile show yetu ya Sebuleni ambayo bado haijatoka. Hiyo ni it's a next level live event.
Hiyo hatari sana.
Ndo vitu vya ahead of time hivyo.
Ahead of time.
It's a next level event ambayo hata ilikuwa footage zishachukuliwa, sasa sijui ita drop lini.
Okay.
Umeona?
Itatoka tu sasa.
Yeah. Kwa hiyo nyimbo beat zikachaguliwa 4. Huyu akakama na topic mbili za beat mbili, mimi nikakama na topic za beat mbili.
Yeah.
So ndo tukaja na hiyo nyimbo 4 ya kwenye EP. Maybe kama una cha kuongezea hapo.
Ya, hilo jina ilikuwa ni idea yake pia.
Mula makes sense.
Mula makes
Inspiration ni kwamba baada ya kuona tumerelease King Kong, afu kuna michongo hii inaendelea. Wana connect dots kuona kama tunawajibu au tunaenda na trend, kumbe ni mchongo ambao si ulikuwa planned.
Yeah.
Baada ya ile timing ndio jina la Mula Makes Sense likapatikana kwamba yo, kama tuna make sense, mbona kama vitu vinakutana pale kati.
Kuna namna thamani ya hip hop iliongezeka, na sisi tulitaka tuonyeshe watu kwamba sisi tuna thamani as hip
Yeah.
Yeah.
hop artist. Kwa hiyo kwetu sisi Mula ndo ina make sense.
That makes sense.
Umeona? Yeah, lakini Mula Makes Sense pia ndo kama ndo duo, hip hop duo ya mimi na Mula.
Ndo mamilioni 20 pale akaja, kama ukitaka nifanye battle na mwana ije hela, labda tafute hela.
Ushanielewa? Sasa kaka, mimi nisingetaja hiyo amount, unafikiri watu wangeongea huko mtaani?
Yeah. Makes sense.
Ilivyotajwa tu milioni 20 ndo hadi kina Alikamwe nani nani watu wote wakaanza kuingia kwenye mjadala.
Makes sense, yeah.
So inspiration ilikuwa ni Mula
Makes sense.
Kwa hiyo yes.
Makes Sense.
Mula makes
Kwa the trend imesaidia kupush agenda ya wana.
Ndio nakwambia tulikuwa mbele ya muda.
Ah, noma sana, noma sana, no.
Tupate nafasi ya kwenda kusikiliza, eh?
Au unasemaje KG? Uko vizuri eh? Haya basi safi.
How it makes sense mzangu.
Ina make sense sana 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 kwa sababu hata cover photo yenyewe ya EP inatishia man.
Inatisha.
Noma sana, noma sana.
Damani se huku yuko Max, huku yuko Mulla, kwa hiyo
Noma sana.
Tuanze na ngoma ipi?
Mboga saba.
Mboga saba.
Umeniteka?
Hapana.
kuna ngoma ya mapenzi huku.
Yeah, kama kawaida.
Ipo, tuanze na hiyo inaitwa Migosi.
Au tuanze na hiyo ya mapenzi, inaitwa Fast Learner.
Mapenzi.
First Lady.
Fast Learner.
First Lena Migosi.
Kuna ule Mozali Mabiti ule mix nimeona umeuharibia ule.
Kaka, mimi nyimbo za Mbosso bana, mimi kwa kweli ni kali sana.
Mbosso alikuja pale, alicomment mara ya kwanza kwamba kaka noma, nadhani alisahau kama alicomment.
Hapa akaja tena, akaja comment.
Akapia kaka noma. Ile uli define vipi zile comments za Mbosso back to back?
Bana, it's big for me.
Yeah.
Na sio mara ya kwanza, nilishafanyaga hata remix ya Power.
Yeah, nakumbuka.
Yeah, so ni mtu ambaye natamani kufanya naye kazi na pia nataka nionyeshe industry kwamba zile beat pia zinaweza zikawa rap.
Okay.
Yani tunaweza tuka rap pia humo ndani.
Si ndio?
Ndio maana watu wanachanganyikiwa, kumbe hizo njia mix zilizopita zinawezekana kumbe.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa sometimes inabidi washawishi watu kwenye masikio yao ndio wanasema okay, kumbe hichi kitu kinawezekana.
Yeah. Ulishaifikisha request kwa Mbosso kama mzee wangu yeye. Unajua mimi ni fan, inabidi tufanye jambo vitu viendelee kwenda.
Yeah, maongezi yanaendelea.
Alisemaje? Ameshaanza hiyo talk eh?
Yeah, yes.
Ah, shedere bana.
Basi vizuri, tunaenda kusikiliza. Umesema ulikuja na idea za beat mbili na alikuja na okay, so moja moja itakuwa ni good.
Yeah.
Nani aliandika mapenzi?
Yeah.
Nani alikuja na idea ya mapenzi?
Wa kwanza.
Mimi hapa nilianzisha.
Ulikuwa in love wakati huo.
Yes.
Deep in love, First Lady.
Yes.
Na Mulla?
Mboga saba.
Mboga saba basi Italia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.